Kanisa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Leo tutaenda hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu akihubiria wale watu 5,000, tena walihesabiwa tu wanaume peke yake, ilikuwa hakuna vyombo, si ndio? Na wakaipokea Injili, wakala Pigia Yesu makofi mazuri.
Yeah. Ndiyo. Kate ya mwanamke.
Lakini bado sijaelewa ile watu 5,000 wale wanasikia sauti ya mtu mmoja.
Eh?
Sijaiona hiyo.
Amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu na watu 5,000.
Watu 5,000 wako VOK.
Amina. Ongezea Yesu makofi mazuri. Huwa ninapenda sana kutumia lugha yangu. Haleluya. Huwa ninapenda sana kutumia lugha yangu.
Yako.
Na kuna vile nikitumia mimi mwenyewe, kuna vile mimi mwenyewe huwa ninahisi. Haleluya.
Ah.
Kwanza nikikosa kutumia hii lugha, yani siku moja ipite bila kutumia hii lugha. Ah! Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka makofi yako. Makofi yako. Makofi yako. Nataka tuache nyimbo moja hapa.
Yeah.
Halafu tuingie sasa kipindi cha neno lenyewe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ukapende viani tendera na Yesu, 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 ukapende viani tendera na Yesu. Ukapende viani tendera na Yesu, ukapende viani tendera na Yesu, ukapende viani tendera na Yesu, tendera na Yesu, ukapende viani tendera na Yesu, ukapende viani Baba, tendera na Bwana, ukapende viani tendera na Yesu, ukapende viani tendera na Yesu, ukapende viani tendera na Yesu. Amina.
Amen.
Amina. Wenye wamekaa wasimame, wenye wamekaa wasimame. Haleluya.
Amen.
Tufunge macho na tuamini.
Amina.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunaliinua jina lako, tunazidi kulitukuza.
Yes. Ndio Baba.
Tazama, imekupendeza siku ya leo kuwa mbele za uso wako, nasi Baba tuko chini ya miguu yako.
Ndio. Ndio.
Baba, tunanyenyekea. Baba, tazama imefika wakati wa kusikia sauti yako.
Ndio.
Wacha Baba ukasafishe masikio yetu ya ndani, wacha Baba ukasafishe hekalu letu, wacha Baba ukaonekane ndani ya huduma hii.
Ndio.
Yesu Kristo tawala.
Tawala.
Tunazozikatani zile njama za ulimwengu ibilisi, tunazipinga tukizisambaratisha katika jina la Yesu.
Taa. Ndio. Ndio.
Kristo aliye hai.
Asante Yesu maana utatenda, na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na nikiamini.
Amen.
Kaeni, kila mmoja atafute nafasi yake akae. Haleluya.
Amen.
Usione kwamba ndio sasa hii ibada itaendaje? Hapana. Haleluya.
Amen.
Si wewe mwenye nguvu, kunaye mwenye nguvu ambaye ni Kristo.
Kristo.
Yote yanawezekana.
Okay.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu kamili tambulikana kama Alfred Katana. Haleluya.
Amen.
Na watu wananiangalia sasa kama kuna mahali nataka kuruka, mnieleze kabisa. Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Alfred Katana, nikiwa hapa sehemu ya Bombolulu, Mombasani, hudumu kanisa la The True Gospel to the World hapa Beroya.
Si kijana, hapana. Mimi ni mzee.
Mzee
Wangapi wanamjua mke wangu?
wote.
Mjuaje? Mtazamo kwa jina.
Kumjua tu, kumjua tu majina.
Hawajatuonyesha, hawajatambulisha.
Hapa.
Hujamtambulisha?
Hawajatambulisha bwana.
Ulimtambulisha lini?
Namjua sura, mimi sijui jina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Utakusikia ukalaumu.
Sasa sitawatambulisha, bali nitataka mumuone tu. Haleluya.
Amen.
Sitawatambulisha, bali nitataka mumuone.
Muone.
Na akiwa yuko ndani ya nyumba, kama niko naye, kama tumesafiri sote, tukifika hapa, kama kuja hapa, asimame afike hapa mbele. Hata pia mimi simjui,
Ah. Kwa saa hii.
simuoni,
Kwa saa hii tu.
simuone sahi, simuoni, simjui.
Inakubalika.
Kwa hiyo akija hapa mbele akijitambulisha, pia mimi kwa kipindi hiki hapa kwa masaa haya ndio tutamjua na kumuona na ninyi pia kumuona.
Nitamuona. Nitamuona. Na kumuona. Inafaa zaidi.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nafasi ni yake, afike mbele aje aseme majina yake na watu wamuone.
Ah,
Mpigeni makofi akiwa anasimama, akiwa anasimama.
jembe hilo. Amina, amina, amina. Ah.
Ongeza makofi, ongeza makofi.
Wanapendeza wapendezi. Wanapendeza wapendezi.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama mmemuona.
Hatujamuona. Hajapanda juu.
Haya, panda, panda hapo juu, panda juu, panda juu.
Ah. Ashakataa.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Lazima nakaa.
Kama mmemuona ni huyo, hata pia mimi nimemuona. Haleluya.
Amina.
Alisema hana haja ya kula sima, akaona wacha asi.
Eh? Amuli sima. Ah, sijasikia majina bana. Jina ni
Sana umefika.
Sima haitoshi peke yake.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisema hana haja na kula sana, lakini wacha tu.
Eh?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuende kwa kipindi cha neno. Nataka kufundisha kitu kwa kifupi tu, alafu kisha utapata kujua yale Mungu ametupangia. Bwana Yesu asifiwe.
Miaka ngapi kwa
Amen.
Unasemaje kidogo?
Alikuwa anauliza miaka ngapi kwa lakini kumbuka nimeanza mahubiri. Tuendelee mahubiri.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Nataka kufungua kitabu cha Mathayo 11 11
Saa 11.
mstari ule wa 28. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu hiki ama andiko hili huwa tunalisoma mara nyingi, tunalifundishwa mara nyingi. Haleluya. Amen.
Amina.
Tunafundishwa, tunajifundisha mara nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuhusu jinsi ama kuona ni nani aliyetuita ni kwa ajili ya wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila mimi nitakwenda kwa utofauti kidogo tu hapo hapo andiko hilo hilo, nikikuwekea ujumbe wangu, ujumbe, kichwa cha ujumbe, nia Ya Mungu na wanadamu. Haleluya.
Amina.
Nia ya Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma hicho kitabu mtumishi.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 28 inasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Ndiyo. Njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. 29.
Tosha mtumishi. Hii ni sauti ya Kristo akinena na wanadamu jinsi Kristo alivyokuwa anataka ama anavyotaka mwanadamu ama wanadamu wafanye kwa nia yake yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Aliposema ya kwamba njoni kwangu enyi nyote mlemewao na mizigo mizito, nanyi nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Mizigo aliyokuwa anaizungumzia Yesu akimwambia mwanadamu aipeleke kwake, si mizigo kama vile unavyoona ya kwamba umejibandika chita la kuni ama umejibandika meza juu ya kichwa ama umejiweka viti kama 10 juu ya kichwa, eti hiyo ndio mizigo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Yesu alikuwa anazungumzia kuhusu habari za vitu visivyo na maana vilivyo ndani ya mwanadamu na vilivyo ni dhambi kwa Kristo, ni kwamba avishukishe, yani atubu kwa Yesu na awe huru kwa Kristo. Nia ya Yesu ama nia ya Mungu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa kumfuata Kristo mwanadamu ni kwamba alikuwa ni achane na mambo ya dunia. Haleluya.
Amina.
Ni kuachana na mizigo na mambo ambayo hayana faida ndani ya mwanadamu ama ndani ya maisha ya mwanadamu. Haleluya.
Amina.
Sauti niko nayo, nimebarikiwa na Yesu. Kwa hiyo sidhani kama hata yule aliye kule nyuma sieti kwamba anisikii, ananisikii.
Unamsikia
Pigia Yesu makofi mazuri. Nia ya Kristo kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mambo mengi ambayo Yesu Kristo alimuitia mwanadamu kwayo, mengi sana. Haleluya.
Amina.
Na kisha pia akautangaza mwisho wa mwanadamu huyu atakayekuwa amemfuata tu. Haleluya.
Amina.
Akijieleza ama akiongea ndani ya Biblia Yesu Kristo kwa kuongea na mwanadamu jinsi mwanadamu aishi akiwa ndani ya Kristo. Kwa Kristo alikuwa na nia yake akiwa akijipatia utukufu kwa wanadamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Somaji, nisomee kitabu cha Yohana Mtakatifu 16. Yesu huyu. Haleluya.
Amina.
Soma mtumishi kama umepata.
16
Kitabu cha Yohana 3:16.
16 Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16. Nasoma kwa uwezo wa Yesu. Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Soma 17.
17. Maana Mungu hakumtuma mwanawe
Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni
ulimwenguni ili ahukumu,
ili ahukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe
Kwa leo.
Katika yeye.
katika yeye. Pigia Yesu makofi mazuri. Biblia inaposema ulimwengu, si vile unaona hivi ulimwengu, hapana. Akisema ulimwengu ama neno ulimwengu inasimamia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ikiwa ni hapa unafikiri hii nchi ndio itakayohukumiwa?
Amina.
Hapana. Ni mwanadamu ndiye atakayehukumiwa, ama ni mwanadamu ndiye atakayeingia katika uzima wa milele. Nia ya Kristo kuja kwetu ama kumuita mwanadamu ni kwamba akiwa kwa Yesu awe na uzima wa milele. Haleluya.
Amina.
Kwa kuachana na habari za dunia na kumgeukia Yesu kwa kumwamini, kumfuata yeye kama Mwokozi wa maisha yako ama yangu. Mimi si wale mtu anasema yako, hapana. Mimi pia ni mwanadamu, niko duniani. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amina.
Akizungumza maneno haya Yesu Kristo ni kwamba alikuwa anazungumza na wale ambao amewaita na wameitika. Haleluya. Hao ndio ambao watauona uzima wa milele. Haleluya.
Amina. Amina.
Kwa sababu Yesu ndio alikuja kwa wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila tofauti yake, ikiwa hutatii na kusikia neno lake ama sauti yake, tofauti utaipata siku ya mwisho. Haleluya.
Amina.
Tofauti utaipata siku ya mwisho.
Ya mwisho.
Ila nia yake haikuwa wewe kuhukumu. Haleluya.
Ila.
Nia ya Kristo na mwanadamu ni mpango wa kuwa ukaishi milele wakati utakapoondoka duniani katika mwili huu na kuingia katika mwili wa roho na kuenda uzimani wa Kristo milele.
Milele.
Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Mpango wa Kristo na mwanadamu, nia ya Kristo na mwanadamu. Haleluya. Ni mambo mengi sana tumefundishwa kwenye ujumbe huu. Na ni kweli Yesu ni mambo ambayo aliyanena waziwazi na yakadhihirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisomee kitabu cha Marko 16:16. Baada ya kufanya nia ya Kristo ama baada ya kufanyika nia ya Kristo, kuna kazi ambazo Yesu, ukiwa kwa Yesu unazifanya ama ungependa uzifanye. Haleluya.
Amen.
Soma hicho kitabu mtumishi kama umepata.
Kitabu ni Marko Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 16 inasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminie na kubatizwa
ataokoka.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini atahukumiwa.
Na ishara 17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Watasema kwa lugha mpya.
Watasema kwa lugha mpya.
Mpya.
Tosha tu hapo. Haleluya.
Amina.
Baada ya kufanyika nia ama baada ya kuachana na dunia na kuweka mizigo ya dhambi zako, kuitubia kwa Kristo, hapa ndipo ukimwamini, hapa unahitajika kuzifanya kazi za Kristo. Haleluya.
Amina.
Kama hivi tunavyozifanya kazi za Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaihubiri Injili. Haleluya. Tunaombea watu wanapona. Haleluya.
Amina.
Tunaombea watu wanapata kazi. Tunaombea mapepo yanatoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya kumwamini Kristo na kuachana na dhambi na kufanyika nia ya Kristo, kufanya kazi za Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwisho kabisa, ama wakati akiaga Yesu Kristo, jinsi aendavyo na atakavyorudi, kuna maneno ambayo ni thamani sana kwetu. Yesu Kristo aliyazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aliyazungumza ama aliyanena na yakaandikwa ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali nimefika kama makini, kama unaongea sauti yako, naona ilikuwa vyema unyamaze, itakuwa vizuri sana kwa upendo na neema ya Kristo ikutawale. Pigia Yesu makofi mazuri. Nisomee kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza kabisa. Alafu kufikia hapo tumefikia, nitakwambia maneno ya ahadi ambayo aliiweka Yesu kwetu sisi. Wakati huo alikuwa akiongea na kina Filipo na kina Yohana na kina Tomaso. Tomaso wa leo ni mimi na wewe, kina Filipo wa leo ni mimi na wewe. Kwa hiyo jinsi vile andiko ama sauti ya Mungu inanena leo ni kwamba ni mimi na wewe leo tunaelekezwa katika maneno haya ambayo Yesu aliyasema kwa wakati huo, na sasa mpaka sasa hivi yako hai kunena na sisi. Pigia Yesu makofi mazuri. Yohana 14 mstari wa kwanza.
Tasoma kwa uwezo wa Yesu. Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Mstari wa pili. Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia,
mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
maana naenda kuandalia mahali.
Mstari wa tatu. Basi mimi nikienda
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Tosha. Haya ni maneno ama ni sauti ya uhai ndani ya Kristo ikinena kwa mwanadamu aliyebadilika kwa nia ya Kristo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Akiahidi maneno mazuri kabisa, akiahidi ahadi nzuri kabisa, akisema ya kwamba kitu cha kwanza tusifadhaike mioyoni mwetu, maana Mungu, msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Yesu Kristo akiweka ama akitoa tashwishi kwa ugumu wa wokovu. Haleluya. Akisema ya kwamba tusifadhaike kwa jinsi vile tunavyoenenda, maana safari hii ni ngumu. Hii safari si rahisi. Haleluya. Safari hii inahitaji pumzi ya Mungu peke yake. Ukiwa umeiamini na kubadilika nia ya Kristo kama alivyokuwa na nia kwa mwanadamu ama kwa wanadamu anaotaka siku ya mwisho akirudi duniani awachukue na aende nao. Tupigie Yesu makofi. Maneno mazuri kabisa na yaliyo na uhai. Asante sana. Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi, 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 makofi. Haleluya. Haya ni maneno ambayo yanakuwa uhai kwa mwanadamu ambaye amebadili nia yake mwenyewe kibinadamu na kuiweka nia ya Kristo kama ilivyokuwa kusudi la Kristo kuja duniani na kumwaga damu yake ili mwanadamu atakapomwamini akomae kwa hiyo damu kushika wokovu, na siku ya mwisho kuja kuchukuliwa na Baba akiwa ndani ya Kristo, akiwa ndani ya Yesu.
Amen.
Hata stima hazingekuja mngesikia. Haleluya. Lakini mpigieni Yesu makofi maana ametenda yote. Sauti hii ya Kristo haineni tu na aliyesikia neno la Mungu ama na anayeingia kanisani na kukaa ama anayehubiri peke yake. Hapana. Ukiwa duniani neno la Mungu linanena na kila mmoja. Na sauti hii si kwamba anasema walioko ndani ya kanisa waisikie tu, bali hata walio nje wasikie sauti ya Mungu. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Si kwamba tumepokea wokovu, si kwamba ni bure. Hapana. Haleluya. Ingekuwa ni bure, Yesu hangemwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Lakini wapendwa, sauti hii ya Kristo, kuna vitabu fulani nikisoma ninaona ni kama bado. Haleluya. Kuna vitabu ndani ya Biblia Kuna sauti ndani ya Biblia inapozungumza ni kama bado, bado, bado. Sauti ya Mungu hatujaiendea vile jinsi Kristo anavyotaka. Ili mimi nikaingie mbinguni, ni mimi kwanza nijikubali, niungame dhambi zangu, na siku ya mwisho Kristo aje kunibeba na aende na mimi. Kwa kwanza ni mimi naona na tofauti kubwa sana na Mungu. Wewe unasemaje? Wewe nafsi yako inasemaje? Nia ya Kristo na mwanadamu ni uzima wa milele. Ila ina mikakati ili mwanadamu akauone uzima wa milele, ama wakati wa siku ya mwisho Yesu atakaporudi. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi naamini wewe, kumbe Bwana Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Mimi naamini wewe, kumbe Bwana Yesu ni Mwokozi. Mimi naamini wewe, kumbe Bwana Yesu ni Mwokozi. Mimi naamini wewe, kumbe Bwana Yesu ndiye ngira. Eri nasirimawe, kumbe Bwana Yesu ndiye ngira. Mimi naamini wewe, kumbe Bwana Yesu ndiye ngira. Mimi naamini wewe, kumbe Bwana Yesu ndiye ngira. Mimi naamini wewe, kumbe Bwana Yesu ndiye ngira. Piga Yesu makofi mazuri. Mimi binafsi nikisoma Biblia ama ninaposikiza sauti ya Mungu, mimi mwenyewe ninaamini kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yangu mimi mwenyewe. Ninaamini wewe, kumbe Bwana Yesu ni Mwokozi. Mimi naamini wewe, kumbe Bwana Yesu ndiye ngira. Mimi naamini wewe, kumbe Bwana Yesu ndiye ngira. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu alituita na nia nzuri sana, lakini nimekwambia kuna vitabu nikikisoma. Haleluya. Tunahitajika wapendwa, bado sana tunahitajika kupeana nafasi kwa Kristo kiukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajika kupeana nafasi bado ndani ya mioyo yetu Ili tuende katika ukamilifu wa Yesu Kristo. Alituahidia uzima ndio, ila kuna maneno Yesu Kristo aliyazungumza kwa ukali sana na kwa kuonya na kufundisha ndani ya Biblia, yakithibitika ndani ya vitabu kama vitatu, na vitasoma utasikia. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, nisome kitabu cha Mathayo 5:29 mpaka 30. Ukisoma ukimaliza, kama mwingine atanisomea kitabu cha Mathayo 18:8 na 9. Ukimaliza ukae. Alafu huyo atakayekuwa ameanza anisomee kitabu cha Marko 9:43 mpaka 47. Tuangalie hivi vitabu. Yesu ndio ana ahadi na sisi, ana nia nzuri na sisi, akitueleza kwa maneno ya uhai ndani ya Biblia, lakini anasemaje ili uingie mbinguni? Haleluya.
Amina.
Wasomaji wangu, kitabu ni Mathayo 5. Mathayo 5 mstari wa 29 uende mpaka 30.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 29. Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Soma mtumishi.
Jicho lako la kuume likikuchokesha,
Hapana, likikukosesha. Rudia tena.
Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali,
Ndio. Ling'oe ulitupe mbali,
kwa maana ya kufaa kiungo
kwa maana ya kufaa kiungo
chako kimoja kipotee,
chako kimoja kipotee,
wala mwili wako mzima usitupwe
wala mwili wako mzima usitupwe Katika jehanamu.
katika jehanamu. 30.
Ndio.
Mkono wako wa kuume ukikukosesha,
Na mkono wako wa kuume ukikukosesha,
ukate utupe mbali,
ukate utupe mbali,
kwa maana ya kufaa kiungo chako
kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee,
kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe
wala mwili wako mzima usitupwe Katika jehanamu.
katika jehanamu. 30.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mwingine asome kitabu Mathayo 18:8. Haya ni maneno yaliyorudiwa tu na Yesu Kristo akiyatoa kwa kauli ya kuonya mwanadamu aliye duniani.
Kitabu Mathayo mlango wa 18 mstari wa 8 inasema, basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe.
Soma. Ukate ukautupe
Mbali nawe.
Mbali nawe.
Na afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele.
Ndio.
Mstari wa 9. Na jicho lako likikukosesha,
Na jicho lako likikukosesha,
ling'oe ukalitupe mbali nawe.
Ling'oe ukalitupe mbali nawe.
Na afadhali kuingia katika uzima una chongo,
Ni afadhali katika kuingia uzima una chongo,
kuliko kuwa na macho mawili
kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto.
na kutupwa katika jehanamu ya moto.
Pigia Yesu makofi, makofi, makofi mazuri. Ndiyo tumekaa tunayo Lakini kuna maneno haya ambayo zingatie sana katika hii safari. Haleluya. Sitafafanua hicho kitabu, nataka nisome cha mwisho ndio kufafanulie. Kwa sababu nikisema uwe jicho, si jicho hili, hapana, wala ukate mkono, unataka zoe. Namna gani? Hapana. Hapa tunahitaji maelezo ndio unielewe kinachozungumzwa hapa ndani ya Biblia. Yesu Kristo anahitaji nini kwako wewe mwamini uliye na ahadi ya Yesu? Soma kitabu cha mwisho cha hayo maneno uliyosoma, kitabu cha Marko 9:43 nenda mpaka 47. Alafu nieleze ama nifafanue maneno haya.
Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 43.
Soma mtumishi.
Soma kwa jina la Yesu. Na mkono wako ukikukosesha.
Amen, amen. Anza vizuri.
Na mkono wako ukikukosesha,
Na mkono wako ukikukosesha, Ukate.
ukate. Afadhali kuingia katika uzima huu kigutu,
Afadhali kuingia katika uzima ukigutu,
kuliko kuwa na mikono miwili,
kuliko kuwa
na mikono miwili, na kwenda zako jehanamu,
na mikono miwili, na kwenda zako jehanamu,
kwenye moto usiozimika.
Kwenye moto usiozimika.
44. Ambamo humo
Ambamo humo
funza wao hafi,
funza wao hafi,
wala moto hauzimiki.
Wala moto hauzimiki.
45.
45.
Na mguu wako ukikukosesha,
Na mguu wako ukikukosesha, Ukate.
ukate. Afadhali kuingia katika uzima,
Afadhali kuingia katika uzima ukiwete,
ukiwete, kuliko kuwa na miguu miwili,
kuliko kuwa na miguu miwili,
na kutupwa katika jehanamu.
Na kutupwa katika jehanamu.
46. Ambamo humo funza wao hafi,
Ambamo humo funza wao hafi, Wala moto hauzimiki.
wala moto huzimiki.
47.
Na jicho lako
Na jicho lako likikosesha, ling'oe, Ulitupe.
ling'oe, litupe. Afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu
Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo,
una chongo, kuliko kuwa na macho mawili
kuliko kuwa na macho mawili
na kutupwa katika jehanamu.
Na kutupwa katika jehanamu ya moto. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako kama amelala, mwamshe kwa macho safi kabisa. Haleluya. Yesu Kristo alituahidia kwamba anatuhitaji kule mbinguni, na ni kwamba atakuja kutuchukua ili kwamba tukaishi katika uzima wa milele. Ndugu zangu, hii ndio pumzi ya Mungu, ama neno la uhai linenalo leo na wanadamu kati ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ila anaponya akisema maneno haya ni kwamba anajua vizuri sehemu ya jehanamu ilivyo na sehemu ya mbinguni ilivyo. Haleluya. Mwanadamu Yesu Kristo hakupanga kuenda jehanamu. Hapana. Nia ya Kristo na mwanadamu haikuwa ya jehanamu, bali njia ama nia ya mwanadamu na Yesu ni kwamba akauone uzima wa milele siku ya mwisho, akija kukuchukua na kukupeleka mahali alipotuahidia. Haleluya. Ila kuna mambo lazima tuachane nayo kwa kuachana na mambo ya dunia. Haya ndio hivi vitabu vimeeleza. Haleluya. Si kwamba ukate mguu wako, hapana. Si mguu ukate, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kutenda jambo ni lazima mwanadamu kwanza ufocus. Haleluya. Na utembee kwa hatua. Bwana ibarikiwe. Je, mguu wako unatumia kwa kutembea kwa kufanyia nini? Unaenda ukafanya nini? Haleluya. Si kwamba kwenda ukafanya kitu, si kwamba ndio dhambi. Hapana, unachokifanya je, kinamtukuza Mungu? Na kama si cha kumtukuza Mungu, wachana nacho.
Amina.
Huko ndiko kukata mguu, kuachana na kile kitu unachoenda tena kukifanya, kutumia mguu wako kwa kutembea. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Maneno haya yanafaa tuyazingatie sana. Tuyazingatie sana. Tuyazingatie sana. Haleluya. Tuyazingatie sana. Je, umekata mguu wako unaotembea kwa kwenda kufanya uovu? Umeng'oa jicho lako la kutazama bibi ya mtu? Linalotazama bibi ya mtu umeling'oa? Halo. Mkono unaoiba, unaoibia mwenzako, umeukata?
Ndio.
Umekataza mkono wako kutomwaga damu. Kuna mambo ukajiuliza na kujishauri mahali imefika wokovu wako. Kama ni siku za mwisho ushaziona kitambo, hata mabaki tu mataifa na tetezi na kuongea tu sarakasi. Tangu wahubiri waliposema ni siku za mwisho, Yesu haji. Sasa tunasemekana tunaongea uongo. Uongo. Haleluya. Lakini ni siku za mwisho. Ni siku za mwisho. Tujiangalie. Kwenye safari tuliyoitiwa, hii ya Kristo aliyotuitia. Je, tunaenda jinsi vile Kristo anatutaka? Haleluya.
Amina.
Piga Yesu makofi mazuri. Zile kwako ni tubu dhambi zangu, Mulungu nisamea. Zile kwako ni tubu dhambi zangu, Mulungu nisamea.
Kwako nitubu dhambi zangu, Mungu nisamehe. Zile kwako nitubu dhambi zangu, Mungu nisamehe.
Zile kwako ni tubu dhambi zangu, Mulungu nisamea. Zile kwako ni tubu dhambi zangu, Mulungu nisamehe.
Zile kwako nitubu dhambi zangu, Mungu nisamehe. Zile kwako nitubu dhambi zangu, Mungu nisamehe.
Zile kwako ni tubu dhambi zangu, Mulungu nisamehe, ziwe kwako nitubu dhambi zangu. Mulungu nisamehe. Sijakasirikia mtu. Haleluya. Sijakasirikia mtu. Haleluya. Kuna vile ukiwa hii stage unaona mambo mengine yanajileta yenyewe. Sasa unajua kuenda nini pia ukichangamka changamka kidogo inakuwa ni sasa. Huwezi kuja hapo ufunge mdomo mpaka, hapana. Haiwezekani bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno hayo Yesu kuyaeleza kwa kuachana na mambo hayo ili tukaone uzima wa milele ama ufalme wa mbinguni. Yohana Mtakatifu kitabu cha Ufunuo kinanipa maelezo ama kina sauti ya Mungu. Ufunuo wa Yohana, Ufunuo ukishuka kwa Yohana, Yohana akiandika yale aliyoonyeshwa jinsi itakavyokuwa hiyo siku hiyo tunayoiendea. Maneno ya Yohana kuyaandika ndani ya Biblia yakanipa picha ama yakanipa ufahamu ya kwamba mbinguni hakuna vyeo. Haleluya. Kule ukienda kwa hakuna eti huyu alikuwa anahubiri sana mweke hapa hapa. Haleluya. Kule motoni pia hakuna kile jinsi itakavyotoa tofauti kule jehanamu. Hakuna jinsi itakavyotoa tofauti, isipokuwa kama ni mchungaji alifanya dhambi ataenda motoni. Ikiwa yeye ni mhubiri wa kawaida utaenda motoni. Ikiwa alikuwa mshirika wa kawaida utaenda motoni kama hayakwenda jinsi Kristo alivyotoa. Kama hukuokoka kabisa utaenda wapi? Piga Yesu makofi mazuri. Yaani maelezo ya Ufunuo wa Yohana alipewa, akionyeshwa na kuandika, yananipa moyo wasiwasi. Nimali jikoni huwa upenda kidogo tene katiwatiwa mkono selewe mwa kutumbukia mwili mzima mnakwenda
Hapo jikoni hapo.
na kwenda mwanangu wewe bila manake itakuwaje? Piga Yesu makofi mazuri. Itakuwaje siku hiyo?
Noma sana.
Uko jikoni tu ununue kidogo. Katiwatiwa mkono kwa ndio kwa sababu atakuza kabisa katini ni kutoka hapo. Nimesikia Kijaluo hapa. Piga Yesu makofi. Sehemu ni hii peke yake Ni jehanamu na mbinguni. Ukifika jehanamu umefika. Ukifika mbinguni umefika. Nisome kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20:12. Nisome hicho kitabu. Tuko sawa. Tuko sawa.
Kitabu
Ufunuo wa Yohana 22 mstari wake 20:12.
Inasema, nikawaona wafu.
Ngoja nifike, hata usiwe na haraka. Ngoja nifike, hata usiwe na haraka. Soma sasa.
Nikawaona wafu.
Nikawaona wafu Wakubwa kwa wadogo.
wakubwa kwa wadogo. Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, wakubwa kwa wadogo wamesimama katika hicho kiti. Bwana mzale na chache, mwingine moyo. Mbona tumeongea kidogo, hiyo wengine tuko wapi?
Na vitabu vikafunguliwa.
Na vitabu vikafunguliwa.
Na kitabu kingine kikafunguliwa.
Na kitabu
Kitabu
hiki sasa ndio final. Hiki kitabu hiki. Na ukirejesti hiki kitabu sio mpaka utoke hapa. Hiki kitabu unakirejesti ukiwa hapa duniani. Kwa kumkubali Kristo, kwa kubadilika kuwa na nia ya Kristo, ndio hiki kitabu kitakuwa uamuzi wako wewe na Kristo siku hiyo ya mwisho. Watakaokuwa kwenye laini, hapana, hakuna tofauti, wakubwa kwa wadogo, tutakuwa sehemu moja. Soma mtumishi.
Ambacho ni cha uzima.
Ambacho ni cha uzima.
Na hao wafu watahukumiwa katika mambo hayo walioandikwa katika vile
Na hao wafu watahukumiwa katika hayo mambo yaliyoandikwa
yaliyoandikwa katika vile vitabu.
Katika vile vitabu, yani matendo yao ndiyo ambayo yatasomwa kwenye vile vitabu vya matendo siku hiyo, ndipo watahukumiwa na matendo yao wafu. Soma
13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake.
Na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake.
Na mauti na kuzimu zikawatoa waliokuwemo ndani yake.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Yaani matendo yako ndiyo yatakayoweza kukuhukumu.
14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili. Yaani hilo ziwa la moto.
Yaani hilo ziwa la moto. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Majina yatakayopatikana kwa matendo, na kile kitabu pale jina lako lisipatikane, yatakayopatikana kwa matendo, ndugu yangu, uingie mbinguni, ndivyo jina lako linasema matendo mema, na kwenye kitabu imeandikwa. Haleluya. Na si kwamba ulikuwa mhubiri kiasi gani, si kwamba ulikuwa unaamini kiasi gani. Hapana, hiyo siku ikiwa mema wema wa matendo yako hakuna, bali ubaya, jehanamu utaiona. Haleluya.
Amen.
Utakapo patana na nia ya Kristo, utakapokataa nia ya Kristo na kubadilika kwenda jinsi vile Kristo.
Anavyotaka. Ndugu yangu, jehanamu utaiona. Umejipanga vipi? Haleluya. Mahubiri vizuri kabisa. Kija hapo unaruka kabisa. Wa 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 wa.
Twende mpaka chini.
Piga Yesu makofi mazuri. Vile muda umeisha, ingekuwa ni wakati wa kucheza ningeshuka mpaka chini. Piga Yesu makofi mazuri. Ulikuwa mtu unapiga keyboard mpaka shetani anasema wewe nifanyeje siwezi. Lakini kumbe ikiwa ukipatikana na dosari, jina lako lisipatikane kwa kitabu cha uzima wa milele, ndugu yangu, jehanamu utaiona.
Piga keyboard.
Amen. Na kuruhusu mtumishi tuendelee. Peke mic. Mama Helena kwa upendo wa Kristo.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Nami nitaongezea andiko katika huo ujumbe wa Mtumishi Alfred ambao unasema nia ya Mungu kwa wanadamu.
Amen. Amen.
Nitasoma Sefania chapter 2 verses 3.
Sefania
Sefania chapter 2 verses 3.
Isome.
Mtafuteni Bwana,
Mtafuteni Bwana,
enyi nyote mlio wanyenyekevu
enyi wote mlio wanyenyekevu wa dunia,
wa dunia, ninyi mliotenda hukumu zake. Itafuteni haki,
Itafuteni haki,
utafuteni unyenyekevu,
utafuteni unyenyekevu,
huenda mtafishwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Amen. Jieleze mtumishi. Jieleze.
Yesu Kristo. Hili andiko
Jieleze.
Linasema tutafute haki, tutafute kunyenyekea.
Amen.
Yaani inamaanisha ya kwamba tutafute uso wa Bwana kwa bidii mpaka majina yetu yaandikwe katika kitabu cha uzima. Maanake kama majina yetu hayatapatikana pale, tutaangamizwa. Sasa hapa mwisho inasema itafuteni kunyenyekea, huenda mtafishwa katika siku ya hasira ya Bwana. Huenda siku ile ambayo inakuja ya kutetemesha akatufisha ili tusije tukaangamia. Mbarikiwe.
Mpigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu dada Helena. Kumbe yuko katika laini ya ule ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni wakati wa kujiangalia sana. Haleluya.
Amen.
Kama ni kuamini, tushakwisha kuamini. Je, matendo yetu ya sawa? Haleluya.
Amina.
Je, matendo yako yatakufanya jina lako litapatikana katika kitabu cha uzima? Kwa sababu katika matendo yako mabaya hiyo vitabu utayaona, lakini hiki kimoja hiki cha uzima, hiki ndicho cha kuangalia mahali tumefika, kuchunguza wokovu wako unaenda vipi, ni kipi bado umebakisha, ni kipi bado uko nacho, ni kipi kitakuzuia? Haleluya. Ni kipi kitakuzuia? Unakijua wewe na mimi nakijua mimi changu hicho. Haleluya. Nasema, nasema, Nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema, nasema, nasema wewe ni, wewe ni, wewe ni Omega, wewe Mungu wangu. Wewe ni, wewe ni, wewe ni, wewe Mungu wangu. Yesu Kristo, yeye ni mwanzo tena mwisho. Yeye ndiye aliyetuanzisha na yeye ndiye atakayetukamilisha. Wapendwa, tutakapobadilika kuwa nia ya Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amina, amina. Amina, amina.
Piga Yesu tena makofi mazuri. Nisome kitabu Ufunuo wa Yohana 3 anzia mstari wa kwanza. Anzia mstari wa kwanza 3:1 mpaka 3. Maelekezo tu mafupi kabisa.
Tasoma kwa uwezo wa Yesu.
Na haya ndiyo ambayo yatakupa wewe kuonana na Kristo, kuenda kukaa pamoja na Yesu. Haleluya.
Amen.
Soma mtumishi.
Na kwa malaika wa kanisa liliko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Ndiyo.
Ayajua matendo yako,
Na yajua matendo yako,
ya kuwa una jina la kuwa hai,
ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
nawe umekufa. Mstari wa pili. Uwe mwenye kukesha,
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe
ukayaimarishe mambo yaliyosalia
mambo yaliyosalia
yanayotaka kufa.
Yanayotaka kufa.
Maana sikuona matendo yako
Maana sikuona matendo yako
kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Mstari wa tatu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amina.
Soma mstari wake wa 3.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea wokovu
na jinsi ulivyosikia,
na jinsi ulivyosikia,
yashike hayo na kutubu.
yashike hayo na kutubu.
Walakini usipokesha,
Lakini usipokesha,
nitakuja kama mwivi,
nitakuja kama mwivi,
wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Nasema, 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 wewe Mungu wangu.
Hakuna
Mungu kama wewe.
Hakuna
Mungu kama wewe.
Hakuna
Mungu kama wewe.
Wewe Mungu wangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Tafuta sana kutengeneza uliosalia nayo, jichunguze sana. Kuingia mbinguni sio rahisi wapendwa. Kuingia mbinguni sio rahisi. Vitabu vya matendo jina lako kupatikana pale sio kuingia mbinguni. Haleluya. Jina lako lipatikane katika kitabu cha uzima, ndio utaingia mbinguni. Kesha sana ukimtafuta Kristo. Jichunguze sana safari yako. Haleluya. Jiangalie sana safari yako. Mahali pamebaki upaondoe. Haleluya. Mahali pamebaki patengeneze. Simama kwa miguu yako. Haleluya.
Amen.
Nataka ukatamke tu jambo moja tu. Umwambie tu Mungu, ujitolee wewe mwenyewe kwa hiari yako. Ujiandike mwenyewe siri yako wewe na Yesu. Ni kipi ambacho umebaki nacho? Ni kipi ambacho kinaweza kuzuia usiingie katika kitabu cha uzima, usiingie katika ufalme wa Mungu? Haleluya.
Amina.
Ni kipi? Ni kipi? Mwambie Yesu tena, hata kama ni kwa dakika 5, kwa dakika zako 5 peke yake. Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea, chini ya miguu yako, Baba nanyenyekea.
Baba nanyenyekea, chini ya miguu yako, Baba nanyenyekea.
Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea, chini ya miguu yako, Baba nanyenyekea.
Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea, chini ya miguu yako, Baba nanyenyekea.
Baba nanyenyekea, Baba